Mimi sijafikiria bado kuanza kumanage wasanii. Nimempost kwa sababu mimi wakati mwingine namposti mtu kwa sababu ya ubora wa nyimbo yake au kwa jambo alilofanya. Nimemposti kwa sababu nilisikia nyimbo yake nzuri, niliipenda, kama ambavyo naposti nyimbo za wasanii wengine ambazo nyimbo zao labda nimezipenda. Kwa hiyo sio kwamba nao nafasi ya kumanage msanii yoyote kwa hivi sasa, hapana. Mimi mwenyewe nahitaji mameneja wengi. Sasa nitaanza kuanza kuchakata mambo hayo, lakini najua ni msanii mzuri, ana uwezo mkubwa, na kama ataaminiwa na wasikilizaji, kwa maana wa watu ambao wanafuatilia mziki wa Tanzania, basi soon anaweza akaja kuwa mwanamuziki mkubwa sana, kwa sababu kazi yake kusema kweli ni nzuri, no doubt. Ameimba vizuri sana na beat ya ngoma yake kali. Kwa hiyo tarajia labda makubwa kutoka kwake huko mbele ya safari. Ngoja tuone kazi yake nyingine na nyingine, lakini hii kazi ya kwanza ni bab kubwa.
Karibu naye au
Yesu, ukaribu wake ni mtu ambaye yuko naye hivi sasa, na mimi niliona, unajua mimi nasikia sana muziki. Yaani mimi nasikiliza katika kitu ambacho nakifanya sana, pengine labda nikiwa niko nyumbani ni kusikiliza mziki na kucheza mziki, ndio kazi yangu, ndio kitu ninachopenda. Kwa hiyo naweza najikuta nacheza tu peke yangu mziki au naimba, wanajua nyimbo nyingi za wasanii karibu wote wa Bongo Flava na nini. Kwa hiyo ukaribu wetu ni huo, connection yetu ni kwamba yeye Mtanzania mwenzangu na amefanya kazi nzuri, na mimi kwa nafasi yangu niliona kuna haja ya kumsupport, kwa maana ya kuambia Watanzania. Wakati mwingine unaweza ukamsupport mtu hata humjui, lakini as long as kwamba kazi yake ni nzuri ambayo ina faida kwake, na lakini inaweza ikaleta faida kwa jamii yake vile vile.
Okay. Mimi nahisi ya cruise imetosha. Naomba
Kwa sababu alitaka dakika 2 tu, hiyo hiyo inatosha.
Yeah, mimi nataka tuongelee kiba bungeni kama sikosei.
Mjengoni
Mjengoni, yeah.
hatutumii ushawishi wote, wao wenyewe wana Simba wanajishawishi. Yaani kwa maana ya wabunge wao wenyewe wanajua wao ni wajibu wao, kwa sababu wale ni wapenzi wa Simba. Sasa namshawishi Mheshimiwa Shangazi kupenda Simba, kufungua tawi ni wajibu wake, kwa sababu yeye ni mwana Simba. Tulichokifanya sisi ni kutengeneza mfumo ambao utakuwa friendly kwa mtu yoyote kufungua tawi, na bunge imetumia fursa hiyo, kwa maana wana Simba wa bungeni pale wakafungua tawi, wafanyakazi wa bunge na wabunge wenyewe. Tunawashukuru kwa kuwa ni tawi la kwanza rasmi la bunge la klabu ya mpira katika mabunge yote ya Commonwealth, kwa maana ya Jumuiya ya Madola na pengine duniani. Sijui kama kuna klabu ya mpira ambayo ina tawi katika bunge duniani zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ni heshima kwetu kwamba tumekuwa wa kwanza, lakini tunaendelea na hili zoezi. Nadhani weekend tutakuwa Zanzibar, alafu baadaye tutarudi tena Morogoro na Iringa pale timu itakapokuwa inacheza katika mikoa hiyo.
Okay, sawa. Tuwapongeze sana Simba kwa mfumo.
Unajua mwanadamu au taasisi yoyote ile ikitaka iwe na mafanikio lazima iishi kwa malengo, au mwanadamu aishi kwa malengo. Yaani kwa mfano lazima uwe na mimi nasema 2025 lengo langu ni kuwa na nyumba yangu labda nzuri yenye nini, unaweka malengo, au ni kuwa na kiwanda au na nini. Sasa malengo yana njia mbili, ama kufanikiwa au kutokufanikiwa. Lakini ukiwa na malengo lazima utafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba una meet target yako, na ndicho tunachokifanya Simba. Inawezekana yako malengo mengi tuliyoweka hatujafanikiwa, lakini zilionyeshwa juhudi za kutaka kufikia malengo. So tunayo lengo la kufikisha points 100. It's too hard, ligi ni ngumu, lakini ni our target. Sijasema lazima. Lengo la klabu ya Simba this season ni kufikisha 100 points. Sasa kutofikisha au kutokufikisha kitu kingine, lakini sisi ndio target yetu. Sasa target inawezekana isitimie sababu ligi sio nyepesi, tunacheza na wanaume wenzetu. Maana kushinda, kucheza, kupata points 100 inahitaji kazi kubwa. Lazima upate points nyingine 50 kwenye second round pamoja na tutakazozipata kesho inshallah. Kwa hiyo tukichanganya hizi za 50 za first round, tukijaliwa kupata na second round points 50, tutakuwa tumefika target.
Kuongelewa. Kwa nini
Inaongelewa na nani? Inaongelewa na watu gani?
ni mashabiki sasa?
Mashabiki wa aina gani? Si mashabiki wa Yanga, kwani utegemea sisi tupendwe na Yanga?
Kwanza nani aliwaambia sisi? Sisi wakituongelea hivyo ndio vizuri. Sisi tunaonekana malengo yetu kushinda. Wao wakiongea tunabebwa nini? Sisi tunaenda uwanjani pale. Sasa kwani nawazuia kusema? Toka wamesema ametupunguzia nini? Kwani ametupunguzia kutoshinda? Wacha waseme, sisi tunakwenda uwanjani. Sisi tunawajibu pale Taifa. Wao wanapiga kelele huku, sisi tunajibu. Mpira wa propaganda umepitwa na wakati. Mpira uwanjani, mpira uchezi kwa mdomoni. Sasa unasema naongelewa na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tegemea washabiki wa Yanga waiseme mazuri Simba? Yaani lini itatokea hilo jambo? Lini washaye kuisifu Simba? Tumefanya mangapi makubwa kwa nchi? Tumekwenda mpaka Champions League kwenye hatua ya makundi tukavuka, tukaenda mpaka robo finali, bado wakawa wanasema mlifungwa 5. Yaani lile kubwa kabisa wakawa walisema. Sasa si ndio Yanga hao? Si ndio maana mimi naitwa kwasu kwasu. Mimi ni waombe wa Tanzania kama alivyoandika Mbwana, kama tunampenda na kama tunamtakia mafanikio yeye binafsi na nchi, tuache kutumia vibaya mitandao ya kijamii, kumtusi yule captain wake, kuwatusi wachezaji wengine na kuwadhihaki wachezaji wa Aston Villa na klabu yenyewe. Ujinga tu kuamini kwamba eti yule mchezaji hampi pasi Samatta. Grealish ni mchezaji mkubwa sana, captain wa timu, mchezaji mzuri. Samatta ndio kwanza amecheza mechi mbili, hajazoea, hana hata wiki mbili tatu pale. Wale wachezaji wenzie lazima waone mikimbio yake, namna anavyojiweka katika space. Kwa wanapolalamika eti hampi pasi, kwa nyinyi ndio mnampenda sana Samatta kuliko Aston Villa walomsajili kwa hela dola karibu milioni 10. Yaani timu itoe milioni 10 pauni za Kiingereza iwe haimtakii mema, sie huku nyumbani kwa sababu ya ushabiki maandazi ndio tunampenda sana Samatta. 10 million brother, imewekwa. Hela za kizungu, sio hela zetu, za kizungu. Unajua shida moja wa Tanzania tunaitumia vibaya sana mitandao ya kijamii. Tushazoea kutukana. Tukaneni sisi ambao majalala yenu mnatukana kila siku, tuendeleeni kututukana. Lakini wale wazungu watu abuse ni mbaya sana Europe. Sio kitu cha mchezo. Mnaweza mkamletea matatizo makubwa Samatta ambayo hata hajui anatolea wapi. Mnaenda mnatukana watu wa watu bila sababu. Kwa nini tunakuwa washamba hivi? Yaani tuna shida ya ushamba, yani sio washamba kweli kweli wa bongo yani. Yaani tunatia hata aibu. Yaani ukisoma gazeti comment unasema, Tanzania mbona wanatia? Kwani nchi nyingine hawaendi? Kenya wapeleke, hawana mchezaji Ulaya? Si wanyama yupo pale. Nchi nyingine hamna wachezaji Europe. Ila sisi tu wa Tanzania, yaani ushamba ulimbukeni unatusumbua. Samatta ndio kwanza na mechi mbili. Anacheza vizuri. Kasko juzi mnaanza kumtukana kapteni watu ampi pasi. Kwa kila mpira akipata mpe Samatta. Kila mpira akipata ndio Samatta alivyotaka hivyo. Hatumsaidii Samatta. Tunamweka katika engo ngumu. Wa Tanzania mnampa pressure Samatta. Anacheza sasa hivi hana pressure ya Aston Villa. Pressure yake iko kwenu. Acheni hata kumpa pressure hizi. Hii mnavyofanya anacheza under pressure. Yule ndio kwanza mgeni kwenye Premier League. Yaani namuonea hata huruma. Anacheza kwa pressure kubwa wa Tanzania. Expectations kila siku Samatta labda afunge goli 5 4. Mpira wapi ni wabongo sijui. Yaani kwa mnashabikia kitu msichokijua. Kashabikieni madogoli huko. Mnatuingilia kwenye mchezo wetu, hamjui chochote, mnaandika mnatukana matusi tu. Pumbavu.